OSTV kwa ajili yako.
Peter Mitimingi kama wote mnavyomfahamu au mnavyomuita, mimi nimezoea kumuita Daddy au Papa, so I'll just say Papa au Daddy in that sense. Well, Papa was a great man. Mimi binafsi nilikuwa najivunia sana. Nilikuwa nikienda shuleni, I was proud of saying that I am Peter Mitimingi. Alikuwa na nguvu ya kusema, alikuwa anawekeza nguvu zake zote kuhakikisha kwamba kile anachokipanga kinatimia. Imeandikwa Mchungaji Mwalimu Dr. Peter Mitimingi. Now, tafsiri yangu mimi inakuja kwenye haya majina mawili, Peter Mitimingi. It's spelled as Peter kama unavyoona, lakini inasikika kama Peter, Peter, Peter njia, Peter hapa. Ni miti mingi. This means it can be a jungle, a forest. Ni miti mingi. Na yeye kwa jina hili aliyopewa na wazazi, naamini kwamba ni jina limetoka kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu inaonyesha uhalisia wa mambo, ni jinsi gani, jinsi jina lake mwenyewe ameliishi jina lake mwenyewe kwa namna gani. Jina hili limesema Peter Mitimingi kwamba yeye Peter, Peter, hakikisha kwamba unapita katika miti mingi. Make sure you pass through the forest, through the jungle. Utakutana na vikwazo, utakutana na wanyama wakali msituni, lakini agizo langu kuu kama Mungu ni kwamba pita miti mingi. He is gone now. Nimebaki. I am the father of the family. Na yeye pia ameniachia agizo kutoka kwa Mungu kwamba precious my son, pita miti mingi. So kama yeye alivyoweza kupita kwenye ile miti mingi akaweza kumaliza safari yake, na mimi pia nitahakikisha kwamba ninapita miti mingi kwa kasi aliyoenda nayo, kwa nguvu aliyoenda nayo. I will do more.
Asante kwa kutazama OSTV.